Taka hizi zimekuwa kilio cha wananchi wengi mjini Zanzibar, huku baadhi ya maeneo kama Sogea inawalazimu kuishi nazo kama kitu cha kawaida. Nzi wa kila rangi wamekuwa kawaida sana kutokana na mrundikano wa taka hizi. Magonjwa mlipuko kwa staili hii yataisha kweli? Watoto watacheza wapi ingali sehemu ya kuchezea ndio jaa lililopo? Wananchi wanasema wamekuwa wakijitoa sana kuhakikisha mazingira yanakuwa masafi, lakini inafika muda unga unazidi maji na inabidi mpira urudi kwa kipa. Au malalamiko haya wananchi hayawafikii? Mamlaka husika mpo wapi?
Taka zinanikera kwa sababu hapa ni sehemu yetu ya kazi, tunafanya jua kazi hapa, alafu taka zinakuja mpaka kwenye milango, hata wateja wanakimbia kwa sababu hizi taka. Na manispaa kaida mpaka waitwe, siku zote wamekuwa wanaitwa na bosi ndo aje hapa. Kwa hiyo mwisho tunachoka, tunaita tunaita tunachoka, alafu hizi taka akija imekuwa kama kitu cha kulazimishwa, wanakuja wanazoa robo, halafu basi. Kwa hiyo hili swala linatukera tena linatuuzi ndani ya nafsi yetu. Hizi zinafika hata miezi mitatu minne, sababu tokea Ramadhani zipo, tulikuwa tunazoa wenyewe, tunalipa watu hapa wanazoa, baadaye zinarudi tena vile vile.
Mazingira ambayo yametuzunguka haswa na sehemu hii hapa ya Jaa, pia pana pirika zetu kama sisi vijana, pana uwanja ule pale pembeni tunacheza mpira jioni, tunakuwa tunachangamsha mwili, lakini sasa unakuta harufu yani taka zimekuwa nyingi mpaka saa nyingine unakuta mrepuko, ukiona kama kule moshi tele, kwa unakuta ni tunakaa na wazee, watu wazima, kwa unakuta watoto yani wanacheza sana katika maeneo haya, kwa unakuta ni milipuko tu ya maradhi.
Yaani ilijaa dogo sana, lakini sasa kutokana na changamoto za watu wa mitaani huwezi kila mtu kamzuia, tupa hapa, atatupa hapa mchana kwamba wewe upo, lakini usiku akija anaachia anapotaka yeye. Ushanifahamu? Na halafu isitoshe sasa kwa kusema sisi kama sisi raia kwa kulisimamia ili jaa hatuliwezi kutoka changamoto kutoka na kila mtu kwanza sasa hivi hali ngumu, kwa kila mtu anasimama na lake, maisha magumu, mtu anaitafuta kula yake, afu mengi sema da nipoteze muda nje nilisimamie jaa, kwa kuna mambo nyuma yatanipita. Kwa changamoto kama ni serikali au kama ni mtu binafsi linahitaji msaada, ikiwezekana liwe nje hapa. Kwanza serikali ina sehemu nyingi sana ya kuwekeza haya, ina maeneo makubwa ya kuwekeza, na haya maeneo sasa hayatakiwi yakae mtaani ambapo zina changamoto za wanavijiji.
Na hii ni sehemu ya watoto. Watoto wanakaa sana, wanacheza na sisi ndo tunaocheza, alafu baadaye serikali inalalamika kwamba kuna maradhi ya kipindupindu. Sasa kutokana na hivi tunawaomba Baraza la Manispaa walikumbuke na hili jaa, angalau hizi taka waje waziondoe. Sio kila jaa la kwa mpaka hivi inakuwa sivyo hivyo. Wametusahau kabisa. Na hivi inapelekea maradhi mengi baadaye kipindupindu, ndio maana nasikia kipindupindu kimeongezeka, malaria, mbu ndo anazalilika kama humu. Mbu humu ndo anazaliwa kwa sababu uchafu ndo unazidi. Na linatukera kweli sisi wakazi wa maeneo hapa ya Mea. Na inafanya mpaka taka zinatupwa majumbani sasa hivi. Watu wanashindwa kuja majaani kutokana na hali hivi ilivyo. Kwa hiyo tunawaomba Baraza la Manispaa, tunawaomba pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wajitahidi walikumbuke hili jaa letu, waje waliondoe, kwa sababu kuna watoto wengi wanaishi hapa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, toa maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.